Sasa tunaangalia hizo dhana kwenye mambo matano. Tunaangalia hasa hasa kwenye masuala ya afya ya mama na mtoto. Maanake hapo kwenye afya ya mama na mtoto tunaangalia kuanzia kile kipindi ambacho mama anabeba ujauzito mpaka anakuja kujifungua, kipindi cha unyonyeshaji, lakini namna gani mama anashirikiana na baba katika hicho kipindi chote, na dhana gani ambazo ni dhana potofu zipo kwenye jamii. Lakini pia tunaangazia masuala ya ukimwi, kifua kikuu, alafu chanjo ya uviko 19, lakini tunaangalia pia tiba asilia pamoja na afya ya akili. Siku hizi tunasikia taarifa nyingi za mtu amejinyonga, mtu amejiua, mtu ameua watoto au amefanya tukio jingine. Manake hili linaenda moja kwa moja kwenye swala zima la afya ya akili. Watu wengi wanakutana na changamoto ya afya ya akili. Wanasema kwa mujibu wa takwimu na tafiti zilizofanywa, kwa mujibu wa shirika la afya duniani, zinasema kwamba katika kila watu wanne mmoja ana matatizo ya afya ya akili. Kwa hapa tukikaa hivi wanne,
Si tuko watatu tu hapa mbele. Hapa katika watatu hamna hata mmoja.
kwa sababu hatujakamilika, tunamuongezea na mwingine mmoja.
Atakayeongezeka wewe ndio atakuwa.
Kwa hiyo hii inaonyesha ni kwa kiasi gani watu wanahangaika na changamoto za afya ya akili, na ndio maana wakati mwingine mtu anaweza akawa na hiyo changamoto na asijijue, lakini baadhi ya vitu anavyovifanya vikawa vinaashiria kwamba ana changamoto ya afya ya akili, na madhara yake ndio kama hayo: watu wanajinyonga, watu wanajiua, watu wanauana, au mtu anaenda anafanya madhara hata kwa familia yake, watu wanafanya matukio hata ya vitendo vya ukatili wa kijinsia. Hayo yote ni changamoto za afya ya akili. Kwa hiyo hivyo ndivyo ambavyo kipindi chetu kimejikita katika hayo mambo matano. Kipindi chetu cha Sauti ya Tiba kimeanza mwezi wa 9 na mpaka sasa tayari tumesharusha vipindi vinne. Kipindi cha 4 kimeruka hii leo. Kipindi cha Sauti ya Tiba kinaruka kila Alhamis kuanzia saa 3 kamili za asubuhi mpaka saa 3:30, na marudio yake ni Jumamosi saa 4 kamili asubuhi. Kwa hiyo hizo ndio siku ambazo sisi tutakuwa tukirusha kipindi chetu cha Sauti ya Tiba. Kwa hiyo lengo letu la kuja kwenu ni kuhakikisha kwamba tunawajulisha kuhusiana na ujio wa kipindi hicho kipya ambacho tunategemea kitaleta manufaa kwa jamii ambayo tunaihudumia. Mpanda Radio FM, kazi yetu ni kuhabarisha jamii, ni kuielimisha jamii, ni kuhakikisha kwamba kwa namna yoyote tunashiriki kutoa elimu na jamii yetu ya Katavi. Ndio maana tunajiita Sauti ya Katavi, kwa sababu tunaihudumia Katavi. Kwa tunataka kuhakikisha jamii ya mkoa wa Katavi inakuwa salama muda wote.
Wengi wamekuwa wakitumia dawa za kienyeji wakiamini kwamba ni bora zaidi ya dawa za hospitali kutokana na mazoea yao, na hii imekuwa ni kesi ambazo zipo katika sehemu nyingi, sio hapa Ikolongo tu, maeneo mengi sana. Mtu anaumwa anatumia dawa za kienyeji nyumbani, inafikia mpaka anakuwa serious, umeona, ndo anakuja hospitali. Kitu si kizuri. Unapohisi dalili yoyote ambayo si sawa kwako, tofauti na zile ambazo umezizoea, ni lazima ufike katika kituo cha afya haraka iwezekanavyo, uweze kufanyiwa vipimo. Kwa hiyo tunawashauri wanakijiji wa Ikolongo, pale ambapo unapoona kwamba unaumwa, natakiwa ufike katika kituo cha afya haraka iwezekanavyo. Hospitali ipo, tunao zahanati yetu karibu hapo, ufike, waganga wapo, watakusaidia, watakupa matibabu ambayo yatakusaidia wewe upone haraka. Kingine ni ulaji wa mayai kwa wajawazito. Hizi habari zipo sana tangu mimi nimezaliwa, nimezikuta zipo mpaka leo hii kwamba mama mjamzito akila mayai wakati wake akiwa mjamzito anazaa mtoto ambaye anakuwa na kipara. Hii si sahihi, ni dhana potofu, mojawapo ya dhana potofu ambayo ipo katika jamii. Mama mjamzito anatakiwa ale vyakula ambavyo vina virutubisho vyote kama tulivyoambiwa siku zile pale katika kampeni na afisa lishe, lazima apate vyakula vyote ikiwemo mayai ambayo yana protini ndani yake. Tena muhimu sana. Huwezi kuwa na afya bora, huwezi kumzaa mtoto ambaye ana afya bora bila kula vyakula vya protini ikiwemo mayai. Kwa hiyo mayai wewe kula, sawa? Kula mayai kama Unaweza kula mayai wewe, kula tu, haina shida yoyote wala hakuna madhara yoyote. Ingine ni matumizi ya uzazi wa mpango. Wengine wanasema kwamba matumizi ya uzazi wa mpango ni dhambi kutokana na baadhi ya madhehebu. Kuna baadhi ya madhehebu wanasema kwamba matumizi ya uzazi wa mpango ni dhambi, si sahihi. Sawa? Tumepata kesi nyingi sana kama mnavyoona, wajawazito wanakuja hospitali, utakuta mtu ana mimba ya 10. Ukiangalia uchumi wake mdogo kwelikweli, watoto spacing imekuwa ndogo, nachana mwaka mmoja mwaka mmoja. Umeona? Hii ni mbaya kiuchumi, pia kwa afya ya mzazi mwenyewe ambao ni mama mjamzito. Sawa, ni mbaya. Kwa hiyo tunatakiwa tutumie matumizi, tunatakiwa tutumie uzazi wa mpango kama vile ambavyo tutavyoelekezwa na waganga au wataalamu wetu wa afya katika vituo vya afya. Kwa hiyo wewe ambaye unahitaji kutumia uzazi wa mpango, fika katika kituo cha afya upewe namna gani bora ya kutumia uzazi wa mpango, na si kusema kwamba uzazi wa mpango ni dhambi. Hiyo hapana. Kujifungulia nyumbani ni bora kuliko kwenda hospitali. Wengine wanasema kwamba sababu kuu ni kupata uchungu wa ghafla. Uchungu wa ghafla ndio hutokea, sawa. Katika kitaalamu tunasema kwamba katika labor kuna true labor and post labor, sawa. Uchungu ambao ni true labor, ule ambao ni kamili, unaanza continuous onset, sawa. Anza kidogo kidogo, unasikia maumivu kidogo kidogo, baadaye yale maumivu yana increase katika intensity, umeona, kwa baada ya masaa fulani, mengine masaa 8 mpaka 12. Kwa hiyo wewe ambao umepata uchungu ambao umeanza kidogo kidogo, mapema tufika hospitali. Ila ikitokea bahati mbaya umepata uchungu wa ghafla, hatukatai, hiyo ipo. Ukijifungulia nyumbani ukatokea salama, basi tumshukuru Mwenyezi Mungu. Lakini wengi wamekuwa na tabia kujifungulia nyumbani hata kama uchungu wake si post labor, yani si uchungu wa sahihi au si uchungu wa kweli, yeye anakazana tu kujifungulia nyumbani. Matatizo yake ni kwamba unaweza kujifungulia nyumbani ukapata shida, kuna complications ambazo zinakuwa zinatokea baada wakati wa kujifungua na pia baada ya kujifungua. Mfano unaweza ukajifungulia nyumbani ukatokwa na damu nyingi, nataka PPH, sawa? Mwisho wa siku ukafa, sawa? Unaweza ukajifungulia nyumbani pressure kazidi, eclampsia, ukafa. Umeona eh? Unaweza ukajifungulia nyumbani kumbe mtoto kodi ile imemzunguka katika shingo yake, sawa? Au ametanguliza matako, au ametanguliza nini shoulder, sawa? Mwisho wa siku complications zitakuwa kubwa, mtoto unampoteza. Lakini ukijifungulia katika kituo cha afya, complication yoyote ambayo itatokea, wataalamu wataitathmini ile complication, mwisho wa siku utajifungua salama, hali yako itakuwa salama kama mzazi pamoja na mtoto wako.
Kwa hiyo ni muhimu sana kwenda kwenye vituo vyetu vya kutolea huduma za afya kupata huduma, iwe ni muda wa kujifungua, iwe ni kipindi cha ujauzito, kwenda kuhudhuria yale mahudhurio yote ambayo ni muhimu, kwenda kuhudhuria clinic ni muhimu. Lakini na wababa pia ni muhimu kufuatilia hayo maswala kipindi cha ujauzito. Ukimsindikiza mama kliniki haimaanishi kwamba wewe sio mwanaume au ambaye ni mwanaume kamili. Hiyo itakuunganisha wewe na mtoto. Wao wanasema, si ndio hivyo kitaalamu eti mtaalamu? Kwamba namna ambavyo baba na mama, baba unavyokaa na mama karibu kipindi cha ujauzito inakuunganisha pia na mtoto. Mtoto anaweza kuwa anamfahamu baba mapema akiwa tumboni, tofauti na kumwacha mwenyewe anahangaika mwenyewe kliniki, unamwambia nenda peke yako. Huyo mtoto akizaliwa anatumia jina la mama la baba yetu. Jamani,
Aha, kuna mkono. Okay.
Asante. Kwa majina naitwa Esperanza Stefano. Kwa kweli kwa changamoto yetu tunayo hapa zahanati kwetu, mama ukienda kuanza kliniki huwaga hakuna semina. Akina baba wengine wakienda hawajui kwamba umuhimu wa mama wakati wa kujifungua upoje. Tunaomba ushauri kwa madaktari wetu, endapo tumeenda kuanza kliniki, akina baba wapate ushauri. Maana wengine hata kama ukimwambia jamani miezi zimekaribia hiki na hiki natakiwa, anakwambia mbona siku ya kuniambia. Kwa tunaombeni siku ya kwanza kliniki kina baba wakifika, wao wanapewa ushauri wa vitu muhimu ambavyo mama anatakiwa kukaa navyo.
jamani wanaume.
Hivi ngoja kwanza labda mtaalamu atuambie, kwa mwanamke akija hajajiandaa kwa kitu chochote kujifungua, kuna changamoto zinazopatikana kwenu nyinyi wataalamu?
Kwa sisi wahudumu wa afya na kuwepo tuna kubwa sana. Sawa? Kama mnavyofahamu zahanati zetu hizi kuna muda tunaishiwa vifaa, Sawa. Sasa tunawaambia wajawazito wawe na vifaa vya kujifungulia ili mradi hata kama sisi tumeishiwa vifaa vya ziada vya kuwazalisha wao, tutumie zile vifaa vyao. Sawa. Sasa unakuja hospitali ukiwa katika temu na uko full, alafu hauna vifaa. Daktari labda au nesi ambaye anakuzalisha, kituo chake cha afya hakina gloves, sawa, zile sterile gloves. Anataka kukuzalisha wewe, je, atawezaje wakati hana vifaa? Umeona? Kwa hiyo tumeweka utaratibu kwamba mjamzito yoyote, sawa, inatakiwa awe na vifaa, sio tu mpaka ufikie kipindi cha kujifungua, hapana. Yaani unatakiwa ununue vifaa mapema sana, kwa sababu uchungu unaweza kushika muda wote. Kuna wengine wajifungua wakiwa na mimba zenye umri wa miezi 7, miezi 8, ndivyo? Au unaweza mimba ikatoka, sawa? Kwa hiyo lazima vifaa uwe navyo ili mradi ikitokea changamoto yoyote ambayo imekukuta wewe, basi daktari ama mhudumu wa afya kama nesi anaweza kukusaidia katika namna hiyo.
Kwa majina naitwa Jackson Zeroti Bukene, mwenyekiti wa kijiji cha Ikorongo. Tunafurahi sana kuona Mpanda FM tukitembea katika kijiji chetu kwa ajili ya kutoa elimu ya tiba ya afya. Kweli tumefurahi sana, tumepata elimu nzuri na imani wazi kwamba itatunufaisha sana viongozi na wananchi kwa ujumla, kutuondolea dhana potofu tulizokuwa nazo kuhusu tiba ya afya.
Kwa majina naitwa Dickson Benedicto Agustino, mtendaji wa kijiji hichi cha Ikorongo. Na leo tumeipokea kwa furaha kubwa hii huduma ya Mpanda FM kupitia njia ya Sauti ya Tiba, lakini pia kupitia Sauti ya Tiba tumekuja kugundua mambo ambayo yalikuwa ni dhana potofu zilizokuwa zimejengwa vichwani mwa wananchi, ikiwa ni chakula, ni kwamba chakula hichi hakifai, wakati ni mila na desturi zilizo. Lakini FM hiyo imetujenga wananchi wa Ikorongo na viongozi kwa ujumla, tumepata muono na kujua kwamba namna gani sasa tunaweza kutumia chetu cha afya kama zahanati kwa ajili ya kupambana na masuala ya kiafya.
Haya, mtendaji atatupa majibu. Nani wa kwanza? Nani wa kwanza? Mtendaji atuambie. Haya.
Hakikisha unakuwa wa kwanza kulike na kushare kwenye mitandao yetu mbalimbali ya kijamii, na kama bado hujasubscribe ukurasa wetu, subscribe sasa na kisha bonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu.